Na ndugu waandishi wa habari, kikao cha leo naona ni cha muhimu mno katika mustakabali wa nchi yetu. Maendeleo ya kweli ni matokeo ya elimu bora, na elimu bora ni matokeo ya walimu bora, na walimu bora kwa kiasi kikubwa tabia yao kuu ni upendo kwa wanafunzi na wadau wengine wote wa elimu. Naomba kurudia sentensi hiyo. Maendeleo ya kweli katika nchi huletwa na elimu bora. Elimu bora ni matokeo ya walimu bora, na walimu bora sifa yao kuu ni upendo. Baada ya kusema hilo, naomba niseme hivi. Serikali ya Canada imekuwa ndiye mfadhili wa mradi huu wa TESP, yani Teacher Education Support Project, na mradi mwingine unaitwa UTC, yani Upgrading Teachers Colleges. Miradi hii imekuwa ya muhimu mno kwa sababu imelenga kuleta maboresho katika mafunzo ya walimu Tanzania. Pamoja na mambo mengine, imelenga kujenga miundombinu katika vyuo vya walimu ikiwemo karabati. Mradi huu pia umelenga kuwa na mafunzo ya walimu kazini. Kama mnavyoelewa, mafunzo ya awali ya walimu sio mwisho wa kuwa mwalimu bora. Mwalimu bora ni yule ambaye ana kiu na njaa ya kuendelea kujifunza kila iitwapo leo, kwa kuzingatia kwamba dunia inabadilika, dunia haijasimama. Kwa hiyo mwalimu bora ana kiu ya kujifunza kila iitwapo leo. Pamoja na mafunzo ya walimu kazini, mradi huu umewezesha ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vitabu na kadhalika. Umewezesha kuboresha maktaba zetu, maabara zetu pamoja na lab za ICT, na umewezesha kufanya kuunganisha vyuo vyetu vya walimu kwenye mkongo wa taifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, mambo hayo ni ya msingi mno, na pia umewezesha kwenye kuboresha mafunzo ya walimu kwa vitendo. Ndugu waandishi wa habari, mmeona nimeongea kwamba mwalimu bora siku zote umwangalie kwa namna anavyoishi na jamii inayomzunguka. Mwalimu bora amejaa upendo. Mwalimu bora amejaa tabasamu kwa watu wote. Mwalimu bora anaheshimu watu wote. Mwalimu bora kwa sababu hizo anafuatwa na watu wengi. Wanafunzi hawamkimbii, wakimuona watamani mkimbilie, mkumbatie mwalimu wao. Na mwalimu wa namna hiyo analeta hamasa kwa wanafunzi kushiriki tendo la ufundishaji na ujifunzaji. Utakuta kipindi chake wanafunzi wanakimbizana kwenda kukaa mbele, kukaa karibu na mwalimu wao. Na utafiti umeonyesha ya kwamba mwalimu wa namna hiyo huwa anapendwa na kuwa kama role model, mwalimu wa mfano katika maisha yao. Kwa hiyo wanapenda kumsikiliza, wanapenda kusoma notes zake wakati wote. Na kwa sababu hiyo mwalimu aliyejawa na upendo ana uwezekano mkubwa wa kufanya darasa lake lote liweze kufanikiwa katika safari yao ya kitaaluma. Na naomba nitoe sasa na ombi kwa Watanzania wote na walimu wenzangu kwamba kitendo cha kutumia kiboko wakati wote udhani ya kwamba ndio utawafanya wapende kusoma na kufaulu si mtazamo sahihi. Kwa uzoefu wangu kama mwalimu, mimi nimekuwa nikifundisha darasani kwa kuwakumbatia wanafunzi wote kwa upendo na kujua ya kwamba wanafunzi hawalingani uwezo. Kila mwanafunzi amejaliwa neema yake. Kwa hiyo nawachukulia wote kama walivyo na kutafuta mbinu mbalimbali za kumsaidia kila mmoja. Njaa na kiu yangu wanafunzi kama walianza 200, wote 200 wamalize waende mbele. Naomba niwasihi walimu wenzangu, vitisho katika ngazi za elimu mbalimbali, elimu ya awali mpaka vyuo vikuu, vinaua elimu yetu Tanzania. Mdomo kuutumia vibaya unaua hamasa ya kujifunza. Viboko kila wakati, ukikosa hesabu, ukikosa moja kiboko kimoja, ukikosa mbili viboko viwili. Hiyo sio walimu. Naomba tubadilike, na mradi huu umelenga kuwabadilisha walimu, kuona walimu ya kwamba ni kazi ya thamani inayopaswa kufanywa kwa uangalifu mkubwa, maana mwalimu anaweza kaua taifa, mwalimu anaweza kaponya taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.